Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe.
Naitwa Mariam Chaurembo, msimamizi wa uchaguzi halmashauri ya mji wa Tunduma. Ni kweli na mimi jana nimeona taarifa kwenye mitandao ya kijamii inayoonyesha kuwa chama cha ACT Wazalendo kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma imelalamika kufanyiwa hujuma. Mimi kama msimamizi kwanza nakanusha ambayo yamesemwa na viongozi wa ACT Wazalendo. Chama cha ACT Wazalendo pamoja na vyama vingine vimeendelea kuchukua fomu kuanzia tarehe 26 na kurudisha tarehe 1 kwa muda ambao tumepanga saa 2 mpaka saa 10 jioni. Hapa kwangu halmashauri ya mji wa Tunduma vimechukua vyama zaidi ya 6 na kikiwemo chama cha ACT kimechukua fomu. Ni kweli katika Chapwa, mtaa wa Chapwa A, kata ya Chapwa, chama cha ACT Wazalendo kilikuja kuchukua fomu kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi siku ya tarehe 26. Kimechukua fomu siku ya tarehe 26 na uthibitisho wa dispatch wa kuchukua fomu huu hapa nao. Lakini chama cha ACT Wazalendo mpaka kufika tarehe 1 mwezi wa 11 saa 10 kamili jioni hakijarudisha fomu zile. Mimi msimamizi wa uchaguzi tulikuwa tunafanya vikao tofauti tofauti kwa viongozi hawa wa vyama, na kama kuna changamoto huwa tunakuja kusolve ile changamoto ili mradi kuweza kupata haki kwa wote. Mimi kama msimamizi wa uchaguzi sijapokea simu, barua, message, taarifa yoyote za viongozi ambavyo wa ACT Wazalendo tunaofanya nao kazi kila siku. Katika halmashauri ya mji wa Tunduma tuna katibu wa ACT Wazalendo na tuna mwenyekiti wa ACT Wazalendo. Toka tumeanza zoezi la uchaguzi tumeshafanya vikao zaidi ya mara 4 ofisini kwangu, na nimekuwa karibu nao kukitokea tatizo lolote kusolve ili mradi uchaguzi huu uende bila kuwa na mkanganyiko wowote. Sasa ninapopokea taarifa ya viongozi wa mkoa, ikiwa hawa ninaofanya nao kila siku hawajanitetea taarifa, ndio maana nikaona nitoe press hii kwa kukanusha hilo jambo halipo. Fomu walichukua, lakini kwa mujibu wa kanuni mtu alazimishi kuchukua fomu na kurudisha fomu. Kwa hiyo fomu alichukua tarehe 28, lakini fomu ile haijarudi mpaka leo. Kama msimamizi wa uchaguzi sikupata taarifa rasmi ya kuonyesha kuwa ACT Wazalendo wamelalamika kama kuna kitu wamefanyiwa. Lakini baada ya jana kupokea barua ile ya ACT Wazalendo, niliweza kuwapigia wenzangu kwa upande wa jeshi la polisi. Pia walisema ACT Wazalendo walikuja kuchukua PF3, lakini baada ya kuja kuchukua PF3 wakawaambia twendeni kwa mgonjwa ambaye pengine tunampa PF3 kokote alipo tukathibitishe. Hawakuweza kuthibitisha mgonjwa huyo. Kwa hiyo ukiangalia hayo yote unaona kama kuna watu fulani ambao hawana nia njema na halmashauri ya mji wa Tunduma na wananchi wake, wanapanga vitu ambavyo pengine vinaweza kutuharibia amani yetu na utulivu wetu tulio. Mimi nina kata 15, nina mitaa 71 na nina vituo ambavyo tuliandikisha 196. Mpaka tunafunga zoezi la juzi kuchukua fomu, chama cha ACT Wazalendo kimechukua fomu chini ya mitaa 50. Kwa hiyo chama cha ACT Wazalendo hakijachukua fomu kwa ukubwa ule ambao pengine wanajua wao hawajatendewa haki, lakini kule walikochukua fomu, sisi kama wasimamizi wa uchaguzi tuna display na kuteua tarehe 8. Kama wana sifa za kuteuliwa, wamefuata vigezo na masharti, wataona wameteuliwa. Kwa mimi niwaombe sana wananchi wa mji wa Tunduma wote kwa ujumla, tuendelee kuendelea kwenye uchaguzi huu tukiwa na amani, utulivu na tuamini kuwa haki itatendeka kwa kila mmoja. Sisi tuko hapa kutenda haki ili wananchi waweze kupata haki yao ya msingi. Kwanza haki waliotumia kwenye kujiandikisha, lakini haki ya pili kwenda kupiga kura siku ya tarehe 27. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa mji wa Tunduma tujiandae na upigaji wa kura tarehe 27 mwezi wa 11.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.